Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata taarifa zetu za kila siku na kila wakati, mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia sana. Salamu zetu ziwafikie wale mnaotufuata mkiwa Marekani, huko Ulaya na Afrika, na tuna matumaini ya kwamba muko salama salamini. Tunawatakia asubuhi njema ya siku ya leo vendredi le 17 juillet 2026. Nyote kwa ujumla tukiwakaribisha ndani ya taarifa zetu za asubuhi ya leo. Tumewaletea habari za kweli kutoka kwenye uwanja wa vita katika maeneo tofauti mkoani Kivu Kusini na Kaskazini, kutoka katika maeneo ya Uvira huko Fizi, Mwenga na zingine eneo zote Masisi, Walikale. Tutawaambia hali halisi ya asubuhi ya leo kutoka eneo hizo, na tumewaletea taarifa mbalimbali tena tofauti. Hii ni Kwetu TV, ni kituo bora cha matangazo kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo, hususan kuhusu vita vinavyoendelea kati ya jeshi la Kongo na wazalendo wakipigana na AFC M23 RDF. Tunawaomba kusubscribe ili kukuwa wanaendelea kuzipata taarifa zetu tano kwa tano, kucomment na kuendelea kuzilike taarifa hizi. Mkikomenti hapo mtuambie maoni yenu na kutuuliza maswali tofauti, tutawajibu. Musisahau kuzisambaza hizi habari kwa walio wengi ziwafikie, muzipartage ma groupe ya WhatsApp, ma Facebook, ma TikTok, kote kabisa zipashe kuwafikia wengi. Kama unataka kujiunga na grupu yetu ya WhatsApp ili kukuwa naendelea kuzipata taarifa zetu zote kwa wakati, gusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mu description utapata linki yetu, uguse kwenye linki hiyo ukijiunga. Pale mu commentaire kuko linki yetu, uguse hapo ujiunge, utuandikie hata kwenye namba hiyo hapo, tutakuunga na WhatsApp yetu. Taarifa zetu zote utakuwa ukizipata tano kwa tano. Na kama unatufuata ukiwa muvile ya Goma, Bukavu, Uvira, Butembo, Beni, popote pale kabisa, ukiwa una biashara yako unapenda ijulikane hususan hapa kwetu Kongo, usisite kutuandikia kwenye namba hiyo, biashara yako tutakusaidia ijulikane. Ndugu zangu, taarifa ambazo tumewaletea asubuhi ya leo ni mingi. Mojawapo wa taarifa ambazo tumewaletea ni kuhusu vikwazo vikali ambavyo Umoja wa Mataifa ulivikamatia Corneille Nangaa pamoja na Imani Nzenze na wengine viongozi tofauti mkiwemo wa Twirwaneho, yule Sematama wa FDLR na wengine wa ADF. Munifuate hapo kabisa niwaambie kuhusu vikwazo hivyo. Tarehe 14 kamati ya vikwazo ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa iliyoanzishwa chini ya azimio la 1533 imeongeza watu sita na mashirika mawili kwenye orodha yake ya vikwazo kuhusiana na Kongo. Nukta tatu muhimu. Hao watu ambao walipigwa vikwazo, kuna Corneille Nangaa, kiongozi mkuu wa AFC M23, huyu ndiye jina kubwa zaidi. John Imani Nzenze, mkuu wa idara ya ujasusi wa M23. Kuna makamanda wawili wa FDLR mkiwemo Sebastien Wimbabazi na Gustave Kubwayo. Huyu Kubwayo anashutumiwa kushambulia raia na kunyonyoa madini haramu. Makamanda wengine kuna mmoja wa Twirwaneho ambaye anajulikana kama Charles Sematama, mwingine wa ADF ambaye anajulikana kama Muhamdi Lumisa. Vikwazo hivyo ni nini? Kulinganisha na ama kugandisha mali kabisa njo kikwazo cha kwanza ambacho walipewa marufuku ya kusafiri na marufuku ya silaha. Maana yake mabenki yao kabisa yamefungwa na hawawezi kusafiri wala kununua silaha kisheria, na hata vitu vyao ambavyo wanavimiliki mu zingine pays sauf kwenye wanakontrole vyote vishakamatwa. Hapa ndani ya mambo haya kabisa kuna ujumbe wa kisiasa ulio nyuma yake. Umoja wa Mataifa hapa unatuma ujumbe tatu. Hapa kuko kutobagua, yani kuweka vikwazo kwa viongozi wa M23, wa FDLR, wa ADF na Twirwaneho wote pamoja. Hapa ni kuonesha kuwa haya makundi yote ambayo yanavuruga mashariki mwa Kongo yote yanapaswa kuadhibiwa vibaya. Kitu cha pili ni shinikizo la juu ku AFC M23, groupe armé ambayo njo enye iko na nguvu sana, kwa kumpiga vikwazo Nangaa, Corneille Nangaa, moja kwa moja hapa Umoja wa Mataifa umelenga kichwa cha kisiasa cha harakati. Unajua kuwa Corneille Nangaa ndiye mtu kabisa mkuu ndani ya siasa ya AFC M23. Sasa kumpa vikwazo kama na hivyo hapa, wameanzia juu, donc wako napiga kichwa cha niseme vile. Kitu cha tatu ni kuunganisha madini na vita. Kwa kutaja yule kubai wa FDLR kwa unyonyaji haramu wa madini, Umoja hapa wa Mataifa unakumbusha kuwa vita hivi pia ni vya kiuchumi. Tuendane tano kwa tano. Mbali na kuwa kuna malengo tofauti ya vita vinavyoendelea, sana sana ama mpango sasa wa leo vita hivi ni vya kiuchumi, ni minerai wanazozitaka. Kwa kifupi hapa, Umoja wa Mataifa umekaza na umepiga vikwazo waasi wa M23, FDLR na ADF na Twirwaneho. Hapa umeonyesha kwamba makundi yote yanayoharibu amani mashariki mwa Kongo yataendelea kuadhibiwa vikali. Nadhani ya kwamba hapa tuko naendana tano kwa tano. Hapa ni kuhusu vikwazo vikali ambavyo Marekani ilivikamatia viongozi hao tofauti. Tumewaletea taarifa mingi. Habari zetu tuwapeleke huko Angola, Luanda, niwaambie kuhusu mambo ambayo President Felix Tshisekedi alitangaza ambayo yako ndani mambo mengi. Video kwanza njoo ile muifuate.
Le combat que mène la République démocratique du Congo dépasse largement ses frontières. Il ne concerne pas seulement la sécurité d'un pays d'Afrique centrale. Il interroge la solidité même de l'ordre international que nous prétendons défendre. Car partout où la loi du plus fort prend le pas sur la force du droit, aucun peuple n'est durablement à l'abri. Partout où les groupes armés deviennent des instruments de politique étrangère, la sécurité collective recule. Partout où l'impunité est tolérée, la violence se répète. Partout où les ressources naturelles alimentent la guerre au lieu de financer la vie, la paix devient fragile. Partout où les souffrances des civils sont banalisées, notre humanité commune est atteinte. C'est pourquoi nous devons refuser la banalisation de la guerre. Nous ne pouvons pas nous satisfaire d'indignation sans lendemain. Nous ne pouvons pas accepter les silences de convenance, ni compter les victimes pour mieux les oublier.
Nadhani kwamba video ile mmeifuata. Kwa wale ambao hawaelewi vizuri lugha ya Kifaransa, alichokisema President Felix Tshisekedi alisema kwamba vita ambavyo Kongo inavipigana vinazidi mipaka yake, ama inavipigania vinazidi mipaka yake, havihusu tu usalama wa nchi moja ya Afrika ya Kati, bali vinahoji uthabiti wa mpangilio wa kimataifa ambao tunadai kutetea, kwa sababu popote ambapo sheria ya nguvu inashinda nguvu ya sheria, hakuna watu watakaokuwa salama kwa muda mrefu. Munifuate tano kwa tano. Alichokisema kwa ufupi, alisema kuwa vita vya Kongo havihusu tu Wakongomani, yani havihusu tu nchi ya Kongo. Hapa kama turuhusu sheria ya nguvu ishinde hapa Kongo, basi hakuna taifa popote litakalo kuwa salama. Hapa ni kusema kuwa mpangilio wa kimataifa pia nao uko hatarini. Hapa maana ya kweli ya mambo ambayo aliyasema yako katika pointi tatu. Hapa pointi ya kwanza ni kubadilisha mgogoro wa mashariki kuwa swala la kimataifa. Wakati alisema kuwa msiachane na hili kama tatizo la Kongo tu, kwa kweli vikundi vya waasi kuingiliwa na nchi za kigeni mashariki ni mtihani. Kama jumuiya ya kimataifa itakubali hili kutokea Kongo, itakuwa mfano mbaya, kesho inaweza kutokea mahali pengine. Hapo nadhani kwamba tuko naendana tano kwa tano. Pointi la pili hapa ni kulaani sheria ya nguvu. Hapa anazungumzia mashambulizi, misaada kwa makundi ya waasi na ukweli kwamba baadhi ya nchi zenye nguvu zinaweka mapenzi yao kwa nguvu badala ya kutumia sheria za kimataifa, Umoja wa Mataifa na mikataba. Ni njia yake ya kusema kuwa heshimuni uhuru wetu na mipaka yetu.
Hapa pointi ingine ni kuwakumbusha maadili. Anawakumbusha nchi za magharibi kanuni zao wenyewe. Ninyi mnadai kutetea mpangilio wa kimataifa, haki za binadamu na sheria. Kwa hiyo anawaweka mbele ya wajibu wao, basi watenze ama wakubali kwamba maadili yao ni maneno tu. Nadhani hapa tuko naendana 5 kwa 5. Hapa lengo la Tshisekedi kwa hotuba hii, kitu cha kwanza ni kupata kwanza msaada wa kidiplomasia ili Umoja wa Ulaya, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Afrika wasione Kongo kama mgogoro mwingine tu wa Kiafrika. Kitu cha pili ni kuweka shinikizo, kusema kwamba kunyamaza egale ya ushirika, kama mtatoa vikwazo basi mnadhoofisha sheria ya kimataifa kila mahali. Kuwakusanya pia Wakongomani hapa kuonyesha kwamba huu ni mpambano mtukufu na unazidi Kongo, ni kutoa maana kwa dhabihu zinazotolewa. Nadhani kwamba hapa nimewafasilia kabisa mengi yaliyokuwa ndani ya ile maneno kidogo ambayo aliyatangaza. Kwa kifupi hapa sasa, Tshisekedi anasema kuwa kinachotokea kwetu ni kioo cha kile kitakachotokea ulimwenguni tukikubali wenye nguvu kuwanyanyasa wanyonge. Hapa kabisa ni kusema, yani akasema kuwa tusaidieni sasa, la sivyo kesho itakuwa zamu yenu. Njo vile kabisa kwa ufupi sentence yake inasema na inamaanisha. Nadhani ya kwamba hapo tuko na endana 5 kwa 5. Ndugu zangu, kabla ya kwenda kwenye uwanja wa vita niwaambie jinsi situation iko asubuhi ya leo, jinsi kumeamka. Watu wengi leo walikuwa wakiendelea kujiuliza jeshi la Kongo waliopigana depuis Bunagana leo wakawa wanaendelea kupoteza eneo, inakuwa ka probleme gani? Kuna barua yenye kiongozi wa FARDC aliandikia Felix Tshisekedi hadharani, hadharani kabisa, akamwandikia tatizo la jeshi la Kongo kutoshinda. Unajua kuwa viongozi wa Kongo wanasemaka kuwa wanajeshi mpigane mpigane sana kabisa, wakiwatiako presio ya kupigana. Huyo mwanajeshi alisema tatizo wanazokuwa nazo kwenye uwanja wa vita pale viongozi wakiamini kuwa kupigana ndiyo tatizo, kuna zingine tatizo wanazo ambazo haziwezi kuacha wanashinda. Hapa munifuate 5 kwa 5. Ndugu zangu, hii barua ni ya kuifikishia kwa kila mkongomani aelewe ni vipi situation ya vita inakuwaka mpaka wanajeshi wa Kongo kushindwa kiasi hiki. Hapa ndugu zangu ni barua ambayo ilimwandikiwa Felix Tshisekedi. Ni barua wazi kutoka kwa afisa wa Kongo, wa jeshi la Kongo iliyosambazwa na watu tofauti na ikapewa kabisa Kwetu TV ili kuweza kuiambia watu waelewe kinachoendelea. Na ndani ya hii barua si malalamiko tu ya kawaida, pia ni picha kamili ya hali ya uwanja wa vita mashariki mwa Kongo ndani ya siku hizi. Hapa barua hii ina tabaka tatu za ujumbe. Tabaka ya kwanza ni ishara ya kutokuwa na razi. Afisa huyo anaorodhesha silaha mpya za adui akisema drone kamikaze, drone za upelelezi, miwani ya usiku, mawasiliano ya kisasa. Hapa alikuwa akimaanisha nini? Anamaanisha kuwa adui sasa anaona usiku. Kuhusu miwani ya usiku, anapiga bila kuona na anajua kila harakati yao kabla hata hawajasonga. Ni vita vya kisasa. Eneo takaba ya pili ni kiri la dhaifu ya FARDC. Katika hotuba yake alifafanua upande wa Kongo ya kwamba hawana msaada wa anga. Kwa upande wa wanajeshi akasema hakuna msaada wa anga, hakuna drone, hakuna helikopta, hakuna upelelezi wa kutosha. Kwa lugha ya kijeshi hii inaitwa kupigana bila macho na bila ngao. Askari anaomba huyu askari anaombwa ashike mstari wakati anga ni la adui. Hapo ndipo aliuliza swali akasema, tutaweza aje? Tutaweza kushinda aje? Yani vita watavishinda aje wakati anga ni ya adui? Drone yeye ndio mwenye iko nazitumikisha, anakontrole hewa. Kitu cha tatu ambacho alikisema ni kupinda mantra ya ujasiri na uzalendo. Alisema ya kwamba ujasiri haubadilishi vifaa, uzalendo hauzuii drone, dhabihu haitoshi mbele ya kitaifa vya plutôt mbele ya vita vya kiteknolojia. Kwa miaka mingi serikali na viongozi wamesema kuwa askari mpambane. Barua hii inasema tumeshapambana, yaani yule mwanajeshi anasema tumeshapambana iwezekanavyo, sasa mtupe vifaa. Ni kukataa tu kufa bure, ambapo mnaona tuko narudia nyuma, vifaa njo problème yenye iko ku ligne de front. Mes frères, itawafanya mkumbuke katika vita vya Minembwe hivi juzi FARDC ilikuwa ikitangaza kila siku mashambulizi ya anga ya drone. Sasa utajiuliza kwa nini hawashambulie hizo drone? Inamaanisha kuwa anga wanazicontrôle. Hii barua kabisa nililinganisha na situation actuelle ku ligne de front, nikaona kuwa alichokisema ni kweli. Wao kiukweli wanapambania nchi, wanapambania udongo wa Kongo, ila wakati adui anawashinda vifaa hawawezi wakashinda. Njo problème yenye iko pale hapa sasa. Hivi juzi madrone ambazo walikuwa wakisema zinatumikishwa na AFC M23 RDF, AFC M23 ikisema kuwa zinatoka Rwanda, ni drone za marque ya Bayraktar TB kutoka Uturuki, na kiukweli hizi drone ni za kisasa, ila kama pays ya Congo ambayo iko mvita kama na hivi ikishaona kabisa ile tatizo na depuis zamani ilikuwa ikisema kwa nini hawaamui. Na hii barua ni muhimu sana, ni muhimu sana. Sababu ya kwanza kuhusu barua hii kukuwa muhimu sana ni mjadala wa vita vya teknolojia. Miezi michache iliyopita M23 ilianza kutumia drone za aina ya kamikaze. Matokeo yake tuliona vituo vingi vya FARDC ambavyo vilishambuliwa kutoka angani na vikakamatwa na waasi. Barua hii inathibitisha kile raia wengi walikuwa pia wakikisema kwenye mitandao, wakisema kuwa jeshi letu halina jibu la drone. Sababu ya pili ni shinikizo kwa mamlaka. Kuchapisha barua hadharani ni mbinu. Afisa anajua ndani haijafanyiwa kazi, kwa hiyo analeta kwa umma, analazimisha rais, waziri wa ulinzi na bunge kujibu sana kuhusu hili. Wakati alisema kuwa tumewekeza wapi kwenye ulinzi wa anga, alikuwa akimaanisha kuwa hapa kabisa vifaa vinapaswa viuzwe na kazi iendelee, wakontrole anga. Sababu ya tatu ni kueleza kushindwa bila kulaumu askari. Yaani hapa alitangaza kiukweli askari wao hawajashindwa, wako na nani donc wako imara, wanapenda wapigane. Askari akishashindwa anatiaka silaha chini, anasema okay, si tushakashindwa, basi mkuye mukamate eneo bila kupigana, ile njo kushindwa. Ila wakati askari angali na silaha angali akipambana, hata kama anarudishwa nyuma anapoteza maeneo akiwa anashikilia front, akipigana, inaonyesha kuwa yeye angali kabisa muvita, hajashindwa. Na hapa njo kuna propaganda nyingi za makomando zinazoendelea kusema kuwa wanatorokaka, na kuhusu hayo barua hii kabisa inakataa. Yaani hizo habari za wanajeshi kukimbia eti wanatoroka ni taarifa za bongo. Barua hii ilikana hiyo, kasema kuwa tatizo si ujasiri, tatizo ni vifaa kabisa. Na hapa sasa inabidi jeshi la Kongo linunue vifaa, wanajeshi wapigane na vifaa vya kisasa, wasiendelee kupigana na vita vya kiteknolojia wakati wao wangali na vifaa vya zamani. Na hapa kuna maswali matatu makubwa yanayoibuka. Swali la kwanza utajiuliza, je, bajeti ya ulinzi inaenda wapi? Kama adui ana drone, sisi kwa nini hatuna mfumo wa kuzizuia? Yaani zile mashine antiaérienne za kisasa za kuzuia madrone.
Je, nani, swali la pili ni je, washirika wetu wanasaidia Kongo vipi? Nchi zinazosaidia pays ya Kongo zinaweza kutoa ndege, drone za vita na za upelelezi kwa ajili wa ulinzi wa anga, na hizo pays zinazotusaidia kwa sababu nijiuliza hizi swali niona pays nazo zinazotusaidia kumbe nazo hazina vifaa vya kisasa. Na la tatu ambalo nilijiuliza, je, uongozi wa kijeshi umesikia afisa huyu anasema ukweli? Na aliuliza ndani ya barua hiyo akasema, sasa nani atakayechukua hatua ili barua nyingine kama na hii isije? Yaani ni viongozi gani ambao watakuja kufanya hayo ili barua kama na hii tena isipatikane ama wanajeshi kufura wasipatwe na ile probleme. Hapa njo huyu mwanajeshi kabisa, mimi namshukuru kwa haya ambayo aliyafanya. Amefanya watu waelewe, wajue ni tatizo gani. Vifaa viko vya mingi, kumbe vifaa vyenye Kongo iko navyo si vya kisasa, si vya kisasa, ni vifaa vya zamani, njo tatizo yenye iko pale. Na barua hii niliona kwamba ni zaidi ya malalamiko. Hii barua ni kengele ya hatari. Nasema kwamba Kongo iko kwenye vita mbili kwa wakati mmoja, vita dhidi ya M23 na vita dhidi ya watu wanaoisaidia. Na kama kauli ya Tshisekedi kabisa ile ya jana ilisema kama sheria ya nguvu inashinda sheria, basi barua hii inasema teknolojia ya adui inashinda ujasiri wetu. Mefrere, hii njo tatizo yenye wanajeshi wanakutanaka nayo kufro kila siku na kuwafanya kushindwa. Wale ambao haya yanahusu ni wanajeshi, ni viongozi wa Kongo kuuza vifaa kwa ajili ya kushinda vita hivi. Nadhani ya kwamba hapa wengi wamepata jibu kuhusu kile ambacho walikuwa wakijiuliza mchana na usiku. Tuendelee kwenye uwanja wa vita. Taarifa zetu za asubuhi ya leo kwenye uwanja wa vita katika maeneo ya Fizi, tuko na taarifa kuwa ni utulivu kabisa na hakuna mapigano leo asubuhi. Taarifa zilizosambaa depuis magharibi ya jana ya kwamba vile ya Baraka iko entourée, AFC M23 ishaifika karibu. Hizo habari ni za bongo, hakuna vita depuis jana katika maeneo hayo. Uvira vile vile hakuna mapigano. Katika maeneo ya Masisi kwenye mapigano yalikuwa yakiripotiwa katika maeneo za karibu na Katoi, hali ya kiusalama inaendelea kukua ya hofu sana na oga. Wakaaji wanaoishi pale bado wanaendelea kukua na lala katika misitu wakati situation kule kabisa haiko bien. Mapigano ya le 12 le 13 yaliwafanya wakaaji kuingia mwofu sana, ambapo huwa wanalala kila siku nje wakihofia kuwa wakati wote vita vitaibuka tena waingie mwingine wapigane. Njo kwa kuogopa na kuhofia maisha yao wakati vita vinaweza vikaanza, hulala msituni na hata kuna wakaaji ambao kwa sasa hawajarudia mu vijiji vyao wakati mapigano yalianzaka. Wakaaji wengi walikimbiaka wakaelekea katika akse za mahanga kule, na mpaka leo hawajarudia, wanaendelea kuogopa kurudia mu eneo hizo, na wanatoa wito kwa viongozi wa Kongo, ma ONG za usaidizi kwenda kuwasaidia kwa sababu maisha yao ni magumu huko kwenye wanaishi bila chakula, bila maji safi na bila hata kukua na kwa kukaa, yani kwenye watalala. Wengi wao hulala kabisa usiku wote nje. Ni probleme kubwa mteritwari ya Walikale, hakuna taarifa za mapigano kabisa asubuhi ya leo. Ndio vile jinsi situation iko kwenye ligne de front katika asubuhi ya leo mu maeneo tofauti. Ni wakati wa kusoma maoni yenu basi, yani commentaire zenu, tuwajibu na maswali yenu tofauti mnayotuuliza kila wakati. Mnajua ya kwamba hapa kabisa tunasomaka commentaire zenu na ni wengi mliotuuliza maswali tofauti na kutuambia kuwa tukuwe nasoma commentaire zenu. Furaha Masudi anasema abina tama na juu kama banashindwa baache, usijitaji mapigano hakuna.
vya maana. Oh, usitishaji, uliandika usitijaji. Oh, ni kuhusu ile mambo ya kuandaa CCLF ile groupe. Bon, ile ni mambo yenyewe shaka saini, ila ukiona kabisa ni mambo yenye haitaweza kumaliza hivi vita. Moise Kajinaki anasema bonsoir, bonsoir monsieur Bauma, la chaîne de la vérité. Bonsoir papa. Juste Msairika anasema merci sana, Mungu akubariki. Ni Juste kutoka Goma, asante sana Juste. Chito Mukulu alisema Mungu akuponye journaliste wetu wa kweli. Kwa sasa kabisa niko sawa, Aisha niponya. Ndombe Belis anasema jambo bwana mtangazaji, na shukrani sana kwa taarifa za jioni, asante sana. Weso Mapendo alisema ni Weso Mpenda Fredi na wapenda niko Kalima Maniema. Okay, uliandika na uko natia mapwe katikati, ilikuwa amenishinda kuisoma ile. Anaitwa Mudasubu anasema tunashukuru tu papa mimi aksanti, tunakufata moja kwa moja hapa Goma. Merci beaucoup. Ni wa mingi walio tuandikia. Raymond Thierry anasema une radio pro-rwandais qui ne voit que le mal du pays, pas le bien. Mbona yaoneshake benye État congolais imefanya vya mzuri paka vibaya tu uko pro rwandais. Vibaya vya wapi ndugu yangu? Sasa si tunasemaka kenye kiko wazi, kenye kiko kya kweli kupande zote. Tunapatia taarifa za pande zote. Kama tulionyesha kwenye gouvernement ilifaa faux, c'est vrai, hatuwadanganyi, walifaa faux. Kwenye M23 ilifaa vibaya kote, tunaoneshaka kwenye zote walifanya mauaji, kwenye waliteka nyara wakaaji, kwenye sie tuko watu wa kweli, hapana kabisa ile mambo ya kuendelea kuwa napana taarifa za bongo na kufanya watu tu kukua na nasikia mambo ya bongo kila wakati. Mes frères, asante. Merci beaucoup. Hizi ndizo taarifa ambazo tulikuwa tumewaletea asubuhi ya leo. Tunawashukuru sana na tuna matumaini ya kwamba mko salama salamina asubuhi hii. Tupatane tena ndani ya taarifa zifuatazo. Merci beaucoup.